Ni vingi.
Okay, fine. Tusizungumzie tu kwa upande wa usiku wakati wa kulala. Hata let's say labda mko wawili tu sebuleni mmekaa mnaangalia movie.
Nikiwa mimi na yeye wawili napenda avae nguo ndefu.
Aina gani?
Yoyote haijalishi, iwe dela, iwe sketi, iwe gauni, yoyote ile. Lakini ni ndefu kwamba imeficha magoti yake.
Lakini wakati wa usiku tofauti na kwa mchana, si ndio?
Sasa inategemea mtu anapenda kulala na vazi gani. Lakini nalopenda mimi ni night dress, hata kama ikiwa ndefu, lakini kila ninachohitaji kukiona nikione.
No. Okay, sawa. Labda na yeye anapenda kitu gani? Yaani ambao kama mko wawili hivi anapenda wewe umevaaje mkiwa naye?
Vaa boxer na singlet au sometimes kifua wazi.
Ndio anapenda.
Napenda.
Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, tunaendelea na Fred Wayne kutoka Makomando. Tuko naye hapa, anakwambia anapenda mpenzi wake wakiwa naye faragha au amevaa nguo ambayo itamuonesha muonekano wake wa nje na muonekano wake wa ndani pia. Sijui ni kitu gani ambacho anapenda ukiangalia akiwa amemuona mpenzi wake kavaa nguo za design hiyo. Usisahau kutuandikia maoni yako kupitia namba inayopita kwenye screen yako. Hapa hapa Global TV tutakusomea maoni yako. Uliza chochote, ongea chochote kuhusiana na makundi zima la Makomando kwa swala zima la mapenzi. Ni me and you with love, tunaendelea hapa hapa Global TV. Sijaelewa leo utaondoka hapo uko hoi.
Hamna kitu cha ajabu, labda ni kofia tu kuviongea mbele ya watu wengi, lakini hamna cha ajabu.
Usihofie kwa sababu huwezi jua labda unamfundisha kitu, kwa sababu huwezi jua labda na yeye alikuwa hajui kama wewe unapenda macho yake, au ushawahi kumwambia?
Lazima nimwambie.
Uko ulishamwambia kwamba me I do love your eyes.
Lazima nimwambie, yani the way ninavyokuangalia macho yako ukiyapeleka kushoto kulia, mimi da
Hoi.
sijui nikwambieje.
Uko sio wewe. Muziki unaweka pembeni.
Of course hapo muziki uko pembeni.
Okay, huyo ni Fred Wayne kutoka Makomando, anakwambia akiwa naye akimwangalia tu machoni muziki anaweka pembeni, kila kitu anasahau kwa sababu all is all about love. Ni me and you with love, uko na mimi mtangazaji wako Shovin kutoka hapa pa Global TV. Tunaendelea Makomando, Fred Wayne kutoka Makomando, right? Labda ni kurudishe nyuma kidogo. Ndio. Wakati ukiwa na mpenzi wako, labda mnapenda kwenda sehemu gani kutoka out? Unajua out ni moja inaongeza upendo kwenye love, si ndio? Ni sehemu zipi ambazo mnapenda kwenda kutembelea?
Kwanza tunapendelea kwenda fukwe za bahari, kwenda punga upepo, sometimes kukaa kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Najua niko tofauti kidogo, na nikiongea hivyo watu wanaweza wakafikiria vitu vingine tofauti.
Tofauti ya.
Unajua hata kama una mtoto wako lazima umkutanishe na watu wengi ili ujue yeye tabia yake ikoje. Kwa hiyo mimi ninavyotoka, ninapokutana na watu wengine tofauti, yeye anapata kujua mimi nikoje, na nikimuona mtu nakuwaje, kwamba hata siku ikatokea mistake atajua hii ni mistake na hili ni kosa ambalo amelikusudia.
Okay.
Kwa hiyo lazima unakaa peke yako, then mnajichanganya na watu, then mnakaa mna discuss, bwana kuna hiki na hiki sijapenda, hiki umefanya hiki sijapenda, ya hivi na hivi na vitu vingi.
Kwa hiyo sikipenda. Kwa vitu kama hivyo huwa mnapenda kudiscuss vitu gani? Yani kama nilivyokuelewa kwamba kwa hiyo unapenda unapokuwa na mpenzi wako kwamba watu wajue kwamba uko na nani.
Of course napenda kujiamini nikiwa naye.
Is she a star like you? Ni star kama wewe?
Yeah.
Kwa uogopi kuibiwa kwa sababu tunajua guys.
Ukijiamini kujua kupo bwana.
Kuibiwa kupo. Na unaamini kwamba unaweza ukaibiwa siku moja.
Kupo. The way unavyomtreat.
Okay. Kwa hiyo jinsi unavyomtreat ndio kinaweza kusababisha wewe ukaibiwa. Okay.
Unapokuwa mbali na mpenzi wako kwamba wewe uko sehemu nyingine na yeye yuko sehemu nyingine, huwa kinatokea kitu kimoja tu, kama hakuamini atahisi unafanya kitu kibaya, lakini kama anakuamini ili wewe of course, ili yeye umwaminishe kwamba ufanye kitu kibaya, lazima muishi maisha yale yale ya kila siku, kama yani kama huwa mnaongeaga yani ya.
Kwamba una update kila kitu ambacho unakifanya.
Naongea naye mpaka yeye anasikia usingizi, analala, na mimi namwambia nalala, tunalala, au sometimes nyingine na mimi naongea mpaka analala, kwamba anajua kabisa jamaa kashalala tayari.
Hata kama uko mbali. Bye bye. Yeah.
Basi anakata simu anaacha.
Okay. Kwa hiyo ndo njia pekee ambayo unatumia kuonyesha kwamba
Ya kumuinform kila kitu.
Okay, labda swali lingine la kizushi na kuuliza.
Yeah.
Kitu gani ambacho mpenzi wako anapenda mkiwa faragha? Let's say labda hayuko kwenye mood, si ndio? And you want to do something with her. Labda ni vigezo gani ambao unatumia au njia gani unatumia kumrudisha kwenye ile mood ili wewe uweze kufanya kile?
Ni kuwa mpole na kumbembeleza na kumrudisha katika mood. Sasa yuko katika mood. Kwa nakuwa mpole na mbembeleza, ni mimi ni kufanya juhudi ya yeye kujua nini kinamkwaza. Nikishaingia katika lile kosa lake nikaweza kulichukua mimi nikalijua kwamba ni kitu fulani, ujue pale tena hana hasira mpaka inafikia stage anakuambia kwamba da, umenikosea kwa 1 2 3, au nimekosewa kwa 1 2 3. Okay, kwa pale mnalitafutia ufumbuzi ile jambo, tunafunika kombe, mwanaharamu apite kama kawaida.
Okay, labda sitaki kuingia ndani sana, lakini labda ningependa kuuliza tena hapo hapo, yani kwamba labda unambembelezaje? How? We just want to know as your fans, unajua?
Swali lako zuri, lakini inabidi mliweke katika njia nzuri. Mnambembeleza vipi? Labda akakaa kule na mimi niko huku tunaongea kwanza, afu then maamuzi yakipatikana ndo tunaenda sehemu nyingine, au aidha mko sehemu moja mmekaa kitandani au mmekaa sebuleni.
Okay. No. Okay, fine. It's like this, yani unajua mnapokuwa wapenzi sidhani kama afu mnapendana. Sidhani kama mmoja anaweza kukaa huko alafu na mpenzi wako.
Anapokasirika of course inatokea kwamba anakuwa yuko mbali na wewe, so bwana, yuko out of mood.
No. No, lakini si mko in the same house.
Kuna watu wanapendana, wanakoseana, wako ndani ya nyumba na wanawezekana wasionane pia.
Peace to the everyone. Hata bila hela nikiwa na love bado tuko pamoja. Peace to my mama, peace to my farm, peace to the everyone. Hata bila hela nikiwa na love bado tuko pamoja.
Okay. Labda sasa yani si ndio mko kwenye bad mood. Let's say your baby is bad mood na wewe unajisikia kufanya kitu fulani. Umesema kwamba unambembeleza, si ndio?
Yeah, nakuwa deep kwanza kujua yeye nini kinamsumbua, au kama anajua tatizo lake, so mimi nifunguke, yeye aweze kuniambia. Akishaniambia
Okay. Yani ile bad mood naisemea mimi sio kwamba umemkwaza au umemkosea, no. It just happened kwamba mtu unakuwa tu kwenye ile situation kwamba you don't want to do that thing at that time. Kwa wewe unahitaji kumvuta kwa muda ule ili umfikishe pale unapotaka wewe. Hujamkwaza na wala hujamkosea, lakini hayuko kwenye mood.
najua nishaanza kuelewa.
Kwa unatumia njia gani labda mpaka unahakikisha unamvuta kwenye mood?
Mpenzi wangu hapa niko naye, unajua nimeshamzoea, najua nimshike wapi, najua nimwambie kitu gani, najua jinsi ya kumweka katika mood ile ile, na tukawa tunaenda sawa, kwa sababu hiyo itakuwa sio mara ya kwanza mimi kutokea hiyo kitu. Kwanza ni unamchukua, unamvuta, unamsogea, unamsogeza, mkono inaenda kiunoni.
Sawa. Hapo hapo. Hapo hapo nataka kuuliza swali. Mkono unaenda kiunoni. Kitu gani ambacho unapenda ukiwa naye kufanya? Labda nikurahisishie swali kwa design hiyo. Yaani ukiwa naye kitu gani ambacho unapenda kufanya naye? Maybe romance, kiss, what?
Ya, napenda sana hiyo kiss, napenda sana sana.
Oh, romance au kiss?
Ya, kiss, then nimtoe hata la bite moja hivi.
Romance. You really love. Inatokea sasa, yani wewe najua unampenda mpenzi wako na umesema mwanzoni kwamba unapenda muda mwingi uwe naye karibu. Sasa ime happens kwamba yuko mbali na wewe uko mbali, alafu umemiss. Yani unamalizaje yani and you want to do something with her, unamalizaje yani kitokea kama iki happen na alafu uko mbali naye?
Sio mbaya. Na inaruhusiwa pia mara moja mara moja.
Inaruhusiwa mara moja moja ni
Masturbation inaruhusiwa.
ha.
Ya, anapokuwa mbali na wewe na Naongea naye, nafanya, namaliza, naingia kwenye shuka nalala. Hakuna ubaya, sijamdhuru mtu.
Hujamdhuru mtu kwa sababu umefanya wewe kama wewe.
Ya, nimefanya mimi kama mimi ili kuondoa yale matamanio ya mtu mwingine.
And how many times ulishafanya hicho kitendo?
Si mara moja, mara mbili nishafanya.
Mara nyingi, kwa sababu ina happen kwamba unakuwa mbali na yeye yuko mbali, kwa hiyo umemiss unafanya.
Kabisa.
Umesema kwamba ukimisi na imetokea yuko mbali unafanya masturbation, si ndio? Labda tungependa kufahamu kwa sisi ambao hatujui, actually mimi sijui, kuna tofauti yoyote iliyopo kati ya wewe ukifanya kile kitendo na ukiwa na mpenzi wako unafanya in reality? Kuna tofauti yoyote?
Tofauti ipo. Tofauti ipo.
Ipi labda?
Ipo kama hivi ifuatavyo kwamba hata wewe ikatokea ghafla labda unaumwa tu, imeanza kukutokea homa. Homa imekutokea ukiwa ndani usiku umelala, ukiangalia first aid yako kuna Panadol tu. Unatakiwa utoke uende hospitali kabla ya kunywa chochote, lakini unaambiwa ili kujisaidia lazima kwanza unywe Panadol.
Kwa sasa tofauti yani ni
Alafu then utaenda kumuona dokta.
baadaye.
Baadaye ukishapata nafuu na nguvu ya kutoka pale kwenda kumuona dokta.
Okay. Sasa tofauti kati ya Panadol na kumuona dokta ni ipi?
Kuna original na fake.
What the difference kati ya original na fake?
Original na fake. Original ina flavor yake na fake ina flavor yake.
Yani tunachotaka kujua sisi yani ni tofauti ni ipi?
Haiwezi kusimulika hiyo tofauti yake mpaka ujaribu.
Mpaka jaribu.
Yeah.
Hasa mimi nitajaribu aje.
Unajaribu na sisi zote tunaweza, we ipo style ya kujaribu na mimi ipo style yangu ya kujaribu.
Lakini kuna tofauti.
Ya utofauti upo, ndio maana umeambiwa kuna original na fake.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia malizia kipindi chetu, ni kitu gani ambacho ungependa kuwashauri watu ambao wako in relation, watu ambao wanapendana? Na ukiangalia nowadays magazeti tunaona kwenye mitandao watu wanauana kwa sababu ya masuala zima ya mapenzi. Kwa kitu gani ambacho ungependa kuwashauri wao wakifanya ili vitu kama hivyo visihappen?
Na vitu vinne tu vya kuwashauri ambavyo, kwanza, kwenye mapenzi lazima upendo uwepo. Kwenye mapenzi lazima kuheshimiana. Kwenye mapenzi ni lazima kujua nini mwenzio anapenda, nini hapendi. Kwenye mapenzi lazima kujaliana kwa kila hali, haijalishi uwe na kitu ama hauna kitu, then wote mkawa level moja, mtaweza kuishi vizuri na asiwepo mkubwa wala mdogo.
Kabisa.
Yeah.
Huyo ni Fred Wayne kutoka Makomando. Anakuambia kwenye mapenzi kuna vitu vinne: upendo, kuheshimiana, kuthaminiana na kujua nini mwenzio anapenda. Ukifanya hivyo mapenzi yenu yatadumu na hakutakuwa na ugomvi. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Shovin, ni me and you with love. Tukutane tena mara nyingine siku ya Alhamisi hapa hapa Global TV Online. Tunapatikana kupitia www.globaltvtz.com. Mpaka next time.
Umenichanganya rada tu, si mingara tu. Kila siku mimi niko naye, ila siku hizi penzi linatia fora. Hata mama na papai wanasema umelizidi TBS kwa ubora. Kila siku mimi niko naye, ila siku hizi penzi linatia fora. Dem mama dem babai wanasema umelizidi TBS kwa ubora.